Timu ya Kenya ya mchezo wa voliboli ilinyakua ushindi wa seti 3-2 dhidi ya Burundi katika michuano ya mchezo ya wabunge ya Afrika Mashariki iliyoandaliwa katika shule ya Aga Khan jijini Mombasa. Kenya ilinyakua ushindi katika seti ya kwanza na alama 25-1 kabla ya Burundi kutoa ushindi katika seti ya pili na tatu. Kikosi hiki cha Kenya kikiongozwa na Alfred Mutai hatimaye kilinyakua ushindi baada ya kuandikisha ushindi katika seti ya 4 na ya 5 mtawalia. Kenya sasa itakuwa inalenga kutetea taji lao katika mechi zilizosalia.
Washindani wetu wa Burundi wamecheza vizuri kwa hali ya juu, lakini pia sisi ilibidi tujikakamue kwa sababu hakuna vile tungeangusha nchi ile hali hizi michezo zinafanyiwa hapa katika taifa la Kenya. Kwa hivyo sisi kama wachezaji wa Kenya tumefurahi kwa hiyo ushindi ambayo tumeweza kupata leo, na tunatumai hiyo kikombe ya volleyball ambayo ni Afrika Mashariki tutaweza kuretain kwa hizi michezo ya miaka ya 2024.
Tungependa pia kuambia our opponents ambao watakuja hapo kesho, Yala na Rwanda maybe kule kule baadaye. Sahii tutaweka bidii, tutajikakamua kwa sababu this particular championship, volleyball particularly, is a Kenyan game and the trophy has to remain in the country Kenya.
We have a community where we are headed to have almost 9 countries today, but still the citizens of East Africa do not know so much about it. So this is also one way of sensitizing the East Africans and East Africans knowing the neighboring countries.